Mara ya kwanza tunazungumza naye kuhusiana na masuala ambayo alikuwa anaendelea ndani ya Simba Sports kuhusiana na uongozi wake, ilikuwa dhidi ya mechi ambayo yeye alikuwa ni mgeni katika mechi hiyo, Young African dhidi ya Simba Sports, moja kati ya mechi ambayo ilifanya viongozi wa Simba wakutane, akiwemo yule ambaye hivi sasa ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba Sports, Mohamed Dewji, akiwa na Abdalla Salim Try Again ambaye amejiuzuru katika nafasi hiyo. Mikoi Kisugu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi Jafet, mambo vipi?
Salama kwema kaka.
Namshukuru Mungu, niko salama, niko na afya njema. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameonyesha mapenzi yake juu yetu.
Upepo wa bahari sasa kwa namna unavyovuma, tafsiri yake inalipeleka jahazi vyema kule ambako linakwenda kukita nanga yake.
Jafet, wewe mtu wa wapi? Nyumbani kabisa wapi? Unajua unapozungumzia upepo wa bahari, sisi watu wa baharini tunajua kuna upepo unaitwa kaskazi, kuna upepo unaitwa kusi, kuna muda unaambiwa shohari.
Naam. Naam.
Yaani kuna hali ya kubadilika badilika.
Badilika nao.
Lakini kimsingi Jafet, wakati unafungua hapo umezungumza, niliwahi kusema kwamba kiongozi yoyote atakayekuwa kiongozi wa Simba ni kiongozi wangu. Hiyo ni kweli. Lakini pia Jafet, hii sikusema mimi kwa matakwa yangu. Kuna muda mwingine mimi nazungumza kama muumini wa imani, kwa maana ya kuamini Mungu yupo na vitabu Mungu amevileta. Na Mungu katika vitabu kuvileta amesimama katika vitabu vinne. Kuna kitabu kinaitwa Taurati, kuna kitabu kinaitwa Injili, kuna kitabu kinaitwa Zaburi na kuna kitabu kinaitwa Furqan au Quran. Hivi vitabu vina maneno ya Mungu, lakini nenda Jafeti kasome Waibrania 13:17.
Inasemaje Mikoi Kisugu?
Unaposema Waibrania 13:17, mimi ndio mwongozo wangu, inasema watiini na kuwaheshimu viongozi waliokuwa na mamlaka, waliokuwa madarakani. Ninapokosa kufanya hivyo Jafeti, maana yake katika vitabu hivi vinne kimoja nitakuwa na mushkeli navyo. Na mimi sina mushkeli na maneno ya Mungu, kwa sababu siku zote yakinyoka yako kwenye mstari ya kumuongoza mwanadamu katika maisha yake. Kwa hiyo haya ninayofanya mimi sio mimi Jafeti. Nenda pia kawafundishe watazamaji wako juu ya viongozi pindi ndapo wanapokuwa wapi? Madarakani. Kawaambie soma maneno ya Kisugu ni Waebrania 13.
Bana Kisugu. Achilia mbali Waebrania ambayo ameizungumza hapa, utaitafuta hiyo Waebrania ili uweze kuisoma vyema kama alivyozungumza. Lakini ukisikiliza mazungumzo ya Abdalla Salim Muhene Try Again, ukaja ukarejelea kwa kile ambacho amekizungumza Mohamed Dewji, ni kama wamepishana tu nafasi, kwa sababu Salim bado ataendelea kubaki ndani ya bodi kama mazungumzo ya Mohamed Dewji yanavyosema. Tafsiri yake ni nini Mikoi Kisugu? Tuhesabu kama amejiuzuru au kabadilishiwa majukumu?
Kwanza nimpongeze sana Try Again. Jana nilikuwa nimesikiza vizuri hotuba yake. Ni kiongozi ambaye ameonekana ni mkomavu sana. Ni kiongozi ambaye alistahili kuwa kiongozi. Lakini umeniuliza swali, vipi? Jibu linakuja 100% utendaji wa Salum Abdalla Try Again, mwekezaji Mohamed Dewji anakubaliana nao. Kwa sababu leo huwezi kwenda kuzungumzia mafanikio ya miaka mitano ya Simba katika uendeshaji wake bila kumgusa Salim Abdalla Try Again. Baada ya kupoteza ubingwa miaka mitano mfululizo, maana yake miaka minne anachukua Dar es Salaam Young Africans, mwaka mmoja anachukua Azam. 16 17 au 17 18 Simba tunachukua ubingwa, usukani akiushika Salim Abdalla Try Again upande wa kwetu sisi wanachama. Kwa hiyo baada ya kujiuzuru, mwekezaji kwa kuona umuhimu wake anaona kuna haja ya kuendelea katika uongozi wake kuwa naye, na ndio maana ukiangalia katika maneno yao namna alivyojiuzuru Salum Abdalla Try Again, namna Mohamed Dewji alivyokwenda kuongea, utawaona namna watu hawa wanashabihiana hata katika mitazamo.
Unajua kuna muda mwingine Jafet kuna kuferi na kuna muda mwingine kuna kufelishwa.
Nani sasa kamfelisha mwenzake na nani ambaye amefeli? Kwa sababu ni moja kati ya pointi ambayo inazungumzwa na Mohamed Dewji, kuna watu wanamfelisha ndani ya Simba Sports. Lakini Try Again anasema kuwa wamefeli. Tuelewe nini? Kuna mmoja kamfelisha mwenzie na kuna mwingine kafeli kwa sababu zake hajatimiza majukumu yake vile ipasavyo.
Nenda kasikilize vizuri Jafet hotuba ya Abdalla Salum Abdalla Try Again. Ndani ya hotuba mule kama utaisikiliza vizuri, anasema kuna muda mwingine kulikuwa na wachezaji ndani ya Simba sio waaminifu. Ndivyo sivyo alizungumza?
Alitumia neno kuna wachezaji wasaliti ndani ya Simba.
Wasaliti ndani ya Simba. Kwa hiyo unapokubali kwamba ndani ya Simba kulikuwa na wachezaji wasaliti, maana yake moja ya kufelishwa katika kigezo ndio hicho.
Swali la kujiuliza, walichukua hatua zipi pindi walipofahamu kwa
Yeye nafikiri ndio ana majibu sahihi. Mchezaji si mke ya kusema akikukela unaandika talaka kwa heri. Mchezaji unapomleta kwenye timu yako kuna kitu kinaitwa mkataba. Mkataba huu huwezi kwenda kuvunjwa kiholela Jafet.
zaidi?
Leo nikupe mfano tu. Unaweza ukawa mchezaji ukaamini mchezaji huyu amenisaliti, lakini ndani ya mkataba wake umebaki miezi 6. Unaamini ule mkataba unasema kati ya makubaliano ya watu hao wawili, mmoja akaamua kuvunja mkataba, mfano anatakiwa kumlipa mwenzake dola 300,000. Wewe ndio kiongozi Jafet, ukaja kugundua mchezaji huyu amenisaliti, lakini mkataba wake umebakisha miezi 6. Leo nikimwambia aondoke, katika contract tulizokubaliana nahitajika kumpa dola 300,000. Unazungumzia 1 billion na something T shillings. Jafet, unamuondoa
Nitakachokifanya ni kwanza hatocheza, pili nitawahabarisha wanachama na wapenzi ili wafahamu kuwa kwa nini mchezaji yule acheze, kwa sababu kunaweza kuwa kuna hisia tofauti za mchezaji fulani, tunafahamu kiwango chake, lakini kwa nini acheze? Na zimekuwepo hizo ndani ya kikosi cha Simba Sports. Kuna baadhi ya wachezaji hatuwaoni uwanjani na inazua midahalo, mijadala mingi kwa mashabiki wa Simba, lakini kuna baadhi pia wanachama wanahoji. Kuna kina Enoch Inonga, mechi kadhaa hawajaonekana uwanjani licha kuwa majeraha yao yalikuwa tayari yameshapona.
Jafet. Kuna muda mwingine kiongozi unahitajika utawaliwe sana na busara pindi endapo unapokuwa madarakani, na si kila jambo kiongozi mwenye busara kwenda kuliweka katika public ya watu katika kipindi kile. Alafu unapopeleka ili jambo, wataalamu wanasema kunatakiwa kitu kinaitwa timing. Wakati gani unalipeleka hilo jambo?
Hapo ndo kwenye swala la msingi Mikoi Kisugu ambalo
Sio vizuri? Wakati gani unalipeleka hili jambo Jafet? Haya uliozungumza wewe yapo, yanawezekana, lakini pia naweza nikakubaliana wewe au ukakubaliana na mimi, pia yanatendeka. Lakini mwenyekiti kwa busara zinazomuongoza hakwenda kumfesi mtu.
kauli ya nani hapa Mikoi Kisugu tuende nayo ni ile ya Mohamed Dewji kusema kuwa wamefeli kwenye suala la usajili, wameleta wachezaji ambao ubora wao haukidhi mahitaji ya Simba Sports, au twende na kauli ya Try Again kuwa kuna wachezaji wasaliti ndani ya kikosi cha Simba na ndio wameifelisha Simba kufika hapa ilipo.
Unajua wote wako sawa, ila kuna tofauti. Kuna package na kuna piece ndani ya package. Mo amezungumzia kwenye package,
Furushi zima.
Salum Abdalla Try Again amekwenda kwenye piece.
Yaani kipande, kamegua kipande.
Kwa hiyo wote wako sawa Jafet.
Lakini
Moja ya kutokuwa na mchezaji bora, yawezekana ni package ndani yake mchezaji huyo akamsaliti, ndani yake uwezo wake ukawa mdogo. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia Mo amesimama kwenye package. Mambo ya kitaalamu haya Jafet. Salum amesimama kwenye piece. Piece Unakwenda kuzungumzia moja au unakwenda kuzungumzia kaeneo. Kwa hiyo mimi nazungumza mtazamo wangu, wote wachezaji wako sawa. Mo alipokwenda kuzungumza kwamba tumesajili wachezaji ambao hawakukidhi nini vigezo au viwango vyao vilikuwa chini, si ndio? Ziko sababu nyingi mchezaji zinamsababisha kiwango chake kuwa chini. Moja ya sababu ya usaliti pia inaweza kumpeleka mchezaji wake kiwango chake kwa nini chini.
Swala linalorudi kwa hivi sasa ni kuhusiana na mwenyekiti ambaye ndo anaongoza zile 51% za hisa ndani ya Simba Sports. Wengi wanatamani kusikia neno kutoka kwake, licha ya kuwa amesikika huku wajumbe wakina CPA wakizungumza mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yakimuhusu mwekezaji ndani ya Simba Sports. Wewe kwako ni kipi ambacho unatamani ukisikie kutoka kwa upande wa mwenyekiti wako kwenye zile 51 ambazo mnavyo hivi sasa? Lakini kuna mabadiliko ambayo Mohamed Dewji amezungumza kuhusiana na wanachama na mashabiki. Lipi ambalo linatakiwa lianzwe kwa uharaka zaidi kwenye eneo la wanachama na mashabiki ndani ya Simba Sports?
Jafeti, hakuna jambo jema kwa mwanadamu kama kina kitu kinaitwa subira. Pili, mimi nafikiri wakati kuhusu mwenyekiti. Leo waandishi mmekuwa na muda sana waka sana kutaka kumsikia mwenyekiti wa Simba anaongea nini. Mimi nafikiri upeni wakati muda. Mkiupa wakati na mkijipa na muda, iko siku mwenyekiti atakuja hadharani na atakuja kuzungumza. Yes.
Shida si kwa waandishi wa habari, bali shida pia ipo paka kwa wanachama wa Simba Sports, kwa sababu wanaona muda unawatupa mkono na ni muda ambao pande zote mbili zinatakiwa kuwa nguvu moja kama slogan ya Simba Sports ili waweze kuitengeneza klabu yao. Sasa muda unakwenda, muda wa maandalizi wa timu utafikia, usajili utadirisha ndo hili tayari limebakiza siku kadhaa kufunguliwa, maboresho yanatakiwa ndani ya kikosi. Kwa haya yanayoendelea, migongano ambayo ipo, na jana umemsikia Mohamed Dewji akisema eneo hili la ambalo limechaguliwa basi limalize migogoro yao ili waweze kupata ushirikiano wa kuijenga Simba Sports.
Jafet, kwa taarifa nilizokuwa nazo kama nilivyokujibu hapo awali, shida muda. Mwenyekiti wa klabu muda mrefu alikuwa hayuko ndani ya nchi. Alikuwa nje ya nchi. Mwenyekiti naamini kwamba aidha amepata taarifa au baada ya kurejea amekuja kuona upande wa mwekezaji 100% wamejiuzuru katika ule upande. Na ziko taarifa ambazo nimesikia, sina hakika nazo, kauli ya mwenyekiti kwamba wao baada ya kusikia upande wa mwekezaji umejiuzuru na wanaamini upande wa mwekezaji watateuana tena. Mimi nafikiri watakutana tena kwenye bodi ili kwenda kuangalia namna ambavyo ya kwenda kuweka slogan ya nguvu moja ili Simba isonge mbele zaidi.
Ni kwamba Murtaza Mangungu alikuwa haipati ile nguvu aliyokuwa anaipata kwa kipindi kilichopita, kwamba Mo pamoja na yeye kwenye kushirikiana. Sasa Mo kurudi kwake kunaweza kukaisaidia vipi Simba Sports kujinasua huku ambako ilipo kwa hivi sasa? Nafasi ya tatu, shirikisho. Simba Sports wenyewe wanapenda kujiita ni watu wa klabu bingwa nyumbani kwao huko wamekuzoea na wametengeneza njia ambayo hivi sasa pengine kila timu inaitazama kwamba wamepita, wameweza kupeleka vilabu vinne huko. Unatazama vipi hili kwa kifupi?
Mimi nafikiri Mohamed Dewji ni mwekezaji wa Simba Sports. Jana wakati anazungumza asubuhi, alizungumza usiku, alizungumza zaidi ya mambo 7.
Saba, yeah.
Lakini moja katika mambo 7 aliyezungumza kusisitiza umoja ndani ya Simba Sports. Na nakumbuka alisema moja ya sababu Simba mgawanyiko ulianza katika kipindi cha uchaguzi.
Chaguzi. Na, sadaka.
Lakini akasisitiza kuhakikisha yeye moja nafasi kama mwekezaji kuhakikisha migogoro na tofauti zilizokuwa ndani ya Simba zinaondoka na Simba inakuwa moja kama slogan ya Simba. Naamini mpaka mwenyekiti ambaye hivi sasa Mohamed Dewji, kwa maelezo ambayo ninayo, atakachofanya kuhakikisha kupambana ndani ya Simba umoja unarejea. Naamini ameona kabisa kuna tofauti, slogan ya Simba nguvu moja haipo tena. Yeye moja kazi yake kuhakikisha kwamba anarudisha slogan ya nguvu moja. Kwa hiyo ninachokiona, mwenyekiti wa Simba upande wa mwekezaji baada ya kuteua wajumbe wake Watamtafuta mwenyekiti wa klabu na wajumbe wake, watakaa kwenye cabinet moja sasa ya kuja kujadili kuona namna kama kuna tofauti ziondoke, ili Simba iweze kumove mbele zaidi na kufikia malengo ambayo wana Simba wanatamani kwenda kuyaona.
Nyie ni wanachama wa Simba na kuna mengi ambayo yanazungumzwa kupitia magrupu yenu ya WhatsApp huko, kupitia njia za SMS za kawaida na hata midahalo ya wawili watatu pindi wanapokutana kuzungumzia Simba Sports yao. Kwenye ile eneo ambalo amelizungumzia huku ni eneo la kwenu. Migogoro hiyo pengine unaweza ukawa inaifahamu inatokana na nini hasa kwenye eneo hilo la uchaguzi?
Moja, kuna muda watu wazima wanatakiwa wabadilike. Kwanza niamini, mnapokwenda kwenye uchaguzi mawazo ya wanachama hayawezi yakafanana, kwamba huyu atamhitaji huyu, huyu atamhitaji huyu. Moja, kwa sababu ya kusikiliza sera za wagombea, namna wanavyojinadi na kwenda kuifanyia klabu yako. Kinachonishangaza mimi,
Mikoi Kisugu.
kilichotokea kwenye Simba baada ya uchaguzi kwisha, kwa nini tusiamini aliyechaguliwa ndio mwenyekiti wa kutuongoza? Nenda karejee sera ya mgombea kipindi kile aliyekuwa anagombea mwenyekiti na Murtaza Mangungu, mheshimiwa wakili yule Bwana Karua alizungumza, uchaguzi umekwisha na Murtaza ndio mwenyekiti wa Simba. Kimsingi ndio anahitajika kufanyaje? Kumuunga mkono. Kwa hiyo mimi ninachosema, narejea pale kwenye swali lako kwamba mitazamo ya watu imekwenda kutofautiana, ndio kitu ambacho kilichosababisha mpaka leo kuifikisha Simba ilipofanyaje, ilikofika. Na ndio maana mimi baada ya kuona migongano, mitazamo na uchaguzi umetufikia hapa, sehemu ambapo nikimbilia kwenda kujificha kwenye Waebrania 13:17, nikaona kumbe hapa ndio maelekezo, ndio nikabaki kwa hivyo.
Litakalokuwa na liwe.
Kwa hiyo kikubwa nawaomba wana Simba, kwa niaba ya mwekezaji, kama kuna tofauti tuziondoe, turudi katika nembo ya Simba waliposema Simba nguvu moja, ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda mbele zaidi.
Dhana zilijengwa na nini hasa kiasi cha wapo ambao hawataki kukubaliana kuwa mwenyekiti ni Murtaza Mangungu? Ilitokana na nini hali ya kuwa matokeo yalisomeka kuwa Murtaza Mangungu ameshinda uchaguzi huo na hivyo nafasi ya mwenyekiti anaiongoza yeye katika klabu ya Simba Sports?
Ni mitazamo tu, kutofautiana ni mitazamo tu, hakuna kitu kingine chochote zaidi ya mitazamo. Mitazamo tu.
Kuna mijadala mingi ambayo inaendelea Mikoi Kisugu. Kwa msimu uliopita 23-24 kutokuonekana kwao uwanjani kulizua pia hisia tofauti kwa mashabiki, hususan timu ambapo ilikuwa haipati matokeo mazuri. Wewe kwako hili lilikuwa limekaa vipi? Kuona viongozi wako hususan mwenyekiti haonekani uwanjani na ni baadhi ya mechi chache chache ndo utamuona anahudhuria pale kiwanjani. Kuna chochote kitu ambacho pengine ulikuwa unaungana na hisia za wale wengi ambao walikuwa wanaona hii ni shida kukosekana kwake uwanjani?
Tunapoingia Jafet kwenye mifumo hii, lazima tukubaliane na hii mifumo. Mfumo tuliokubali wana Simba kuupitisha katika uendeshaji wa klabu yetu, mwenyekiti sio mtendaji. Kwa hiyo leo unapolazimisha mwenyekiti, unataka kulazimisha lazima kila mkoa awepo, si mtendaji.
Wasaidie kwa faida ya wanaokutazama.
Mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba, mtendaji ni CEO. Huyu ndio natakiwa 100% awe karibu na klabu. Kwa hiyo mimi siwezi kustabishwa na kushangazwa sana kwa namna kwa nini mwenyekiti simuoni kwenye mechi za mikoani. Ila ninaumia sana mtendaji ninapokosa kumuona kwenye mechi za mikoani, kwa sababu namuona CEO yeye ndo mtendaji. Na labda nataka nikwambie kitu kimoja.
Ukizungumza
Mimi niliwahi kuongea na mchezaji yule wa Simba, alikuwa anaitwa Sebastian Majavi nafikiri anaitwa yule. Alinieleza, brother, ndio kwa mara ya kwanza nimekuja Tanzania mimi najua Klabu ina mwenyekiti na katibu. Sema nimecheza Ulaya sikuwahi kuona. Mjua huyu ndio mwenyekiti wa klabu, huyu ndio katibu wa klabu. Nimekuja kuwashuhudia Tanzania, ndio watu wanakuja mpaka kambini. Maana yake kuna muda mwingine uendeshaji unakwenda kumlazimisha CEO ndo mtendaji mkuu ndio anaonekana mara kwa mara kuliko mwenyekiti.
Ukizungumza hivyo Mikoi, kuna watu watajiuliza mbona pale kuna rais alafu kuna mtendaji, lakini utakuta mechi nyingi rais na wajumbe wake baadhi watakwenda kwenye mechi kulikoni kumuona mtendaji mkuu na klabu wakiwa kule. Hata kama yeye atakuwepo basi atakuwa na majukumu mengine ya kufanya, ila pale juu rais wa klabu anaonekana. Wanasimba na wenyewe wanahitaji kuona iko kitu, hata kama watamuona pale Imani Kajula yuko pale, basi wamuone mwenyekiti Murtaza Mangungu naye pia ameketi pale. Hilo ndio dukuduku lao ambalo wanahitaji, na pengine ukiwapa nafasi ya kumhoji maswali Murtaza Mangungu, miongoni mwa yale watakaomuuliza ni hilo ambalo tunalizungumza hivi.
Hilo akilitaka Jafet nizungumze moja tu. Tukienda katika uchaguzi mwingine tumchague mwenyekiti ambaye hana kazi.
Kumbe huyu aliyopo ana kazi.
Unapomchagua mwenyekiti mwingine, yawezekana kwa mwenyekiti wa Simba, lakini pia ana kazi nyingine anafanya kuendesha maisha yake. Usitake kuwafananisha na watu wengine, wao kazi yao ndio hiyo tu, hawana kazi nyingine.
Kwani
Ngoja ngoja Jafet nikwambie hapo, sitaki kuchopoka, niache kwanza hapo, sitaki, lazima tupaweke sawa sawa. Umeniuliza,
sawa, jibu.
yawezekana huyo rais uliozungumzia hana kazi nyingine zaidi ya kuongoza hiyo timu. Maana yake lazima aonekane pindi endapo timu kila inapofanyaje, inapocheza.
Na ndio jukumu lake mama, ndio jukumu lake mama.
Sio umeelewa vizuri? Lakini kuna kiongozi mwingine baada ya kuwa kiongozi au kuwa mwenyekiti, lakini pia ana shughuli zake nyingine binafsi.
Kwa hiyo kumbe Mangungu ana shughuli.
Huyu upatikanaji wake inakuwa shida. Kwa hiyo ni washauri tu wana Simba, wanapomtaka mwenyekiti wa namna hiyo, tunapokwenda kwenye uchaguzi miaka mingine, cha kwanza kuangalia mwenyekiti ambaye hana shughuli nyingine.
Kwa tuliweke sawa, Murtaza Mangungu majukumu yake yanambana kuliko yale ambayo anapaswa kutumikia ya Simba Sports,
Nilichosema sikumtaja Murtaza, nimesema yawezekana mwenyekiti wetu sisi Murtaza pengine ana shughuli nyingine ukiondoa uongozaji wa nini wa timu.
ambao ni Murtaza Mangungu.
Hao wengine ulioniambia yawezekana katika maisha hawana shughuli nyingine. Haiwezekani kama una shughuli nyingine wewe kila siku ukilala ukiamka uko kwenye nini? Mpira.
La kujiuliza ni aliweza vipi kupata nguvu ya kuja kuomba kura kwa wanachama wa Simba Sports na nyinyi mkampa dhamana hali ya kuwa mlikuwa mnajua ana majukumu mengine ya kufanya.
Kasome katiba ya Simba, kazi ya mwenyekiti ni nini kwenye klabu ya Simba? Ukishaisoma hiyo wala huna shida. Mwenyekiti wa klabu kazi yake ni nini? Ukisoma hiyo wala hana shida. Hata wewe Jafet ukiamua unaweza kugombea, mwisho wa siku Simba maisha yake anakwenda nao unapiga maiki.
Sasa kuna haja gani ya watu kuzungumza na kupaza sauti zao kwenye hii
Mitazamo yao ambao huwezi kuwazuia, kila mmoja ana fursa yake ya mitazamo. Kila mmoja Jafet ana muono wake. Lakini Jafet, unalijua chungwa?
chungwa? Nalifahamu.
Unajua limao? Unajua ndimu? Zote zinatoa nini?
Maji tofauti.
Lakini matumizi yake. Yuko mwingine shughuli hana. Akilala akiamka anawaza mpira.
Tuweke sawa, majukumu ya Murtaza Mangungu yanambana na ndo sababu ya yeye kukosekana uwanjani.
Inawezekana ana kazi nyingine ya kuendesha maisha yake. Kwa sababu hakuna katiba analipwa na nani? Katiba inasema analipwa mshahara.
Kwani ile bajeti inaposomwa pesa za mishahara, katiba haisemi.
Swali ngoja Jafet usitoke. Katiba isemi anaendeshaje maisha na watoto wake. Na ndio maana kuna bajeti za timu zinapatikana kila siku, zikaitwa bajeti, kuna hasara. Zile hasara zinapatikana, kuna ukweli unafichwa, kuna mtu analipwa ambaye mtu huyu ukimpeleka moja kwa moja kwenye mikutano ukizungumzia tunamlipa huyu, utaleta sitofahamu kwenye klabu. Wewe vipi unasimama katika watu unawaambia watu wenyewe wana taaluma zaidi ya 1 billion shoti? Maana yake hizi shoti zinazopatikana hakuna shoti, bali kuna malipo ya watu wanalipwa. Mmoja ndio huyo ambaye hana kazi kila siku na timu. Jafeti, msitaki kutuuliza maswali tukafunguka sisi tukachukiwa.
Ndio natuweka wazi hapa.
Ukweli ndio huo. Kuna watu wengine kazi yao moja, kama Shanuo vile, kazi yake kuchana nywele tu.
Na Murtaza Mangungu yeye ana majukumu tofauti nje ya Simba.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine majukumu anayo mengine nje ya Simba Sports, watu wana maisha zao.
Wenye viti hao watu hawalipwi.
Sasa wanachojiuliza kwa nini asipishe kwenye nafasi ili akaendelee na majukumu.
Sasa nenda kamuulize. Hayo sina majibu yake. Nilichojibu mimi, yuko mwenyekiti unaweza kumpata kwamba hana shughuli nyingine, kazi yake ndio hiyo, na yuko mwenyekiti mwingine amekuja pale ataendeleza shughuli hiyo, lakini pia ana maisha yake.
Eneo la wanachama na mashabiki limesaulika sana. Kama nilivyokuhusia awali, na mwekezaji kalizungumza hilo Mohamed Dewji. Kwenye nafasi au miaka hii miwili tukiacha huko nyuma ya Murtaza Mangungu tangu amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Simba Sports, amefaulu na amefeli kwa kiasi gani?
Labda Jafet hapa tupaweke sawa sawa.